Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameanza kulegeza misimamo yake. Akizungumza na gazeti la New York Times amesema hatamshitaki Hillary Clinton kwa kashfa ya barua pepe kama alivyoahidi wakati wa kampeni. Aidha, amebadili msimamo wake kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kwa kutambua mahusiano ya shughuli za kibinadamu na mabadiliko hayo. Mkataba wa amani nchini Colombia utasainiwa Alhamisi hii. Kamati ya maridhiano ya serikali imesema utasainiwa Bogota kati ya Rais Manuel Santos na kiongozi wa waasi wa FARC Rodrigo Londono. Mkataba huo uliorejelewa utaridhiwa na bunge kabla ya kusainiwa. Lengo lake ni kumaliza mzozo kati ya serikali na waasi. Wahudumu wa shirika la ndege la Ujerumani Lufthansa wameanza mgomo wa siku 2 kudai nyongeza ya mshahara. Shirika hilo liliomba mahakama katika dakika za mwisho kuzuia mgomo huo, ingawa mahakama ilikataa. Takriban safari ndefu na fupi 900 zimefutwa baada ya mgomo huo wa mara ya 14 na kuathiri abiria wengi. Vikosi vya usalama nchini Libya vimetamba kusogelea mji wa Sirte. Mji huo ni wa mwisho unaokaliwa na kundi la wapiganaji la dola la Kiislamu IS. Vikosi hivyo viliwataka wanawake na watoto kuondoka eneo la mashambulizi. Marekani inasaidia mashambulizi hayo ya kuwafurusha IS nchini Libya. Rais Barack Obama ametunuku tuzo 21 za rais za mashujaa wa taifa ya Presidential Medal of Freedom. Miongoni mwa waliotunukiwa ni Bill na Melinda Gates na wacheza filamu Bruce na Robert De Niro. Mwendesha kipindi cha Ellen DeGeneres pia alitunukiwa. Obama amesema wamekuwa ni sehemu muhimu ya kuitambulisha Marekani duniani kote.